والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, tunaendelea na risala yetu ambayo ameandika Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Badr hafidhahu Allah Ta'ala, inayosema sifatu ibadur rahman, sifa za waja wa Allah mwingi wa rehma. Na leo tunaingia katika asifatu thalitha, sifa ya tatu katika sifa za waja wa Allah mwingi wa rehma, khawfuhum wa ishfaquhum min adhabin nar, khofu yao na kuogopa kwao kutokana na adhabu ya moto. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah azza wa jalla, walladhina yaquluna rabbana, na wale ambao wanaosema ewe Mola wetu, isrif anna adhaba jahannam, tuondolee sisi adhabu ya moto wa jahannam, tuweke mbali sisi na adhabu ya moto wa jahannam. Inna adhabaha kana gharama, hakika adhabu yake moto huo kana gharama, imekuwa ni yenye kuangamiza, imekuwa ni adhabu ambayo ilikuwa kali sana. Katika tamko la gharama kuna tafsiri nyingi za maulama. Wako ambao walisema kwamba ni yenye kuangamiza, wako ambao walisema kwamba yenye kumaliza kila kitu, wako ambao walisema kwamba ni adhabu ambayo ilikuwa kali. Innaha saat mustaqarran, kwa hakika huo moto wa jahannam ni kituo ambacho kilichokuwa kibaya, wa muqama, na mafikio ambayo yalikuwa mabaya, makao ambayo yalikuwa mabaya. Fa ibadu rahman, basi kwa hiyo waja wa Allah mwingi wa rehma, ma ihsanihim bil amal, pamoja na kufanya kwao vizuri katika matendo, wa taabudu lillahi subhanahu wa ta'ala, na kumwabudia Allah tabaraka wa ta'ala. Qad khafu, kwa hakika wao wamehofu, ni wenye kuhofu, wawajilu min adhabi llahi, na wenye kuogopa kutokana na adhabu ya Allah, kwa maana wameogopa vile vile kutokana na adhabu ya Allah, wa sakhatihi, na kuogopa yale makasiriko yake. Wa hadhihi halul mu'minina alkummal, na hii ni hali ya waumini ambao walikuwa kamilifu wa imani. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yutuna ma atau, na wale ambao wanaotoa yale ambao walikuwa wametoa. Hii ni moja katika tafsiri ya maulama, au na wale ambao walikuwa wameyafanya yale ambao walikuwa wamefanya katika mambo ya khairati, au wale ambao walikuwa wametanguliza yale ambao walikuwa wametanguliza katika mambo ya khairati. Wa qulubuhum wajilatun, na nyoyo zao ni zenye kujawa na hofu, annahum ila rabbihim raji'un, kwamba wao kuelekea kwa Mola wao watakuwa ni wenye kurejea. Ay yuqaddimuna ma yuqaddimunahu, maana yake kwamba wakatanguliza yale ambao wanatanguliza min ibadati, katika mambo ya ibada, wa taati, na katika mambo ya utiifu. Wa qulubuhum khaifatun, na nyoyo zao ni zenye kuogopa, an turadda alaihim a'maluhum, kukataliwa yale matendo yao na kurejeshwa yale matendo yao. Fayusibuhum ba'da dhalika adhabun min Allah, ikaja kuwapata baada ya hapo adhabu itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huwa wana hofu kutokana na jambo hilo. Fahadhihi sifatun adhimatun min sifati ibadi rrahman, basi hii ni sifa ambayo ilikuwa kubwa sana katika sifa za waja wa Allah mwingi wa rehma. Annahum, ya kwamba wao yuhsinuna, wanafanya vizuri, fi a'malihim, katika matendo yao, wa fi alwaqti nafsihi, na katika wakati ule ule, yushfiquna, wanaogopa, alla tuqbala minhum, kwamba yasije kuwa matendo yao yani yakaja kuwa ni yenye kukataliwa matendo yao, kwa maana yasije kuwa si yenye kukubaliwa matendo yao, au isije kuwa kwamba wao kwamba wakawa ni wenye kukataliwa kutoka kwao yale matendo ambayo wamefanya. Fana Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema sa'altu Rasulallah, mimi nilimuuliza mjumbe wa Allah sallallahu alayhi Wa ala alihi wa sahbihi wasallam an hadhihi alaya, kuhusiana na hii walladhina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun. Akauliza Aisha akasema, ahumu alladhina yashrabuna alkhamra, ahumu alladhina yashrabuna alkhamra yasriqun, hivi ewe mjumbe wa Allah, hao ndio wale ambao wanaokusudiwa yashrabuna alkhamra, wanaokunywa ulevi, yasraqun, na wale ambao wanaoiba. Kwa maana ni wale ambao yashrabuna alkhamra wa yasriqun, na wale ambao wenye kuiba. Qala, Mtume akasema, la, hapana, ya binta Siddiq, hapana ewe mtoto wa Siddiq. Walakinnahum, lakini hao alladhina yasumuna, hao ndio wale ambao wenye kufunga, wayusalluna, na wanasali, wayatasaddaquna, na wale ambao wanatoa sadaka, wahum yakhafuna alla tuqbala minhum, nao wakawa wanaogopa kwamba wasije kuwa matendo yao si yenye kukubaliwa kutoka kwa wao. Hadithi hiyo akhrajahu al-Imam Tirmidhi, amesimulia al-Imam Tirmidhi fi Jami, katika kitabu Al-Jami Tirmidhi, wasahahu al-Albani, akasahihisha Sheikh al-Albani katika silsilatu hadithi sahiha katika Sunan Tirmidhi. Hadithi imekuja nambari hadithi 3175 na katika silsilatu hadithi sahiha nambari hadithi 162. Faqala al-Hasan al-Basri, amesema al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, al-mu'min, mu'mini, jamaa ihsanan wa shafaqatan, mu'mini amekusanya kufanya jambo vizuri, wa shafaqatan, na hofu, kwa maana mu'mini amekusanya jambo la kufanya vizuri na hofu. Wal munafiqu, na mnafiki, jamaa isaatan wa amnan, mnafiki amekusanya jambo la kufanya vibaya na vile vile kuwa na matumaini na kujiweka katika hali ya amani, akawa hana hofu na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tala al-Hasan, kisha Hasan al-Basri akasoma maneno ya Allah, innal ladhina, hakika wale ambao, hum, wao, min khashyati rabbihim, kutokana na adhabu ya Mola wao, kutokana na hofu ya kumwogopa Mola wao, mushfiqun, wenye kunyenyekea. Innal ladhina, hakika wale ambao, hum, wao, min khashyati rabbihim, kutokana na hofu ya kumwogopa Mola wao, kutokana na uoga kumwogopa Mola wao, mushfiqun, wenye kunyenyekea na wenye hofu ya hali ya juu. Athari hiyo akhrajahu Tabari, amesimulia al-Imamu Tabari fi tafsirihi, katika tafsiri yake juzuu ya 17 kurasa wa 68. Anasema Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala, falmunafiqu waliyadhu billah, basi mnafiki na nataka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunataka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yusiu al-amala, yeye hufanya mabaya yale matendo, kwa maana matendo akiyafanya matendo yake yanakuwa ni mabaya. Wa huwa ma dhalika aminun min adhabi llahi, na yeye pamoja na hayo anakuwa anajiaminisha kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ghairu mushfiq, si mwenye kuogopa wala si mwenye kunyenyekea wala si mwenye kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bikhilafi almu'min, kinyume na muumini kabisa. Fa inna alkhawfa min adhabi llahi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hofu ya kumwogopa, kwa sababu hofu ya kuogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, yakunu zajiran lahu, inakuwa ni yenye kumgomba yule mja, anil iqtirafi almaasi, kutokana na kuchuma maasi, kutokana na kufanya maasi. Kama anna arraja, kama ilivyokuwa jambo la kutaraji li rahmatillahi subhanahu wa ta'ala, kutaraji rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, saiqun lahu, ni yenye kumchunga mja, lilizdiyadi min alfadhaili, kutokana na kuzidisha au kwa ajili ya kuzidisha yale matendo ambayo yatakaompa yeye na kuzipata fadhila, walqurbati ila Allah, na matendo ambayo yatakaomfanya kwamba ajikurubishe kwa Allah katika kiwango ambacho kwa kikubwa, na katika yale matendo kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika alladhina, hao ndo wale ambao, yad'una, wenye kuomba na wenye kuabudu, yabtaghuna ila rabbihimul wasila, wanatafuta kuelekea kwa Mola wao njia ya kujikurubisha kwa wao. Ayuhum aqrabu, ni nani kati ulaika alladhina yad'una, hao ndo wale ambao yad'una, wanaomba, yabtaghuna ila rabbihim, wanatafuta kwa Mola wao, alwasilata, njia, ayuhum, nani kati yao, aqrabu, alikuwa karibu zaidi, wayarjuna rahmatahu, na wanatarajia rehma za Allah, wayakhafuna adhabahu, na wanaogopa adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Inna adhaba rabbika kana mahdhura, hakika adhabu ya Mola wako imekuwa ni yenye kuchukuliwa tahadhari. Anasema shekhe, wa qawlu ibadu rrahman, na kauli ya waja wa Allah mwingi wa rehma, fi duaihim as-sabiq, katika dua yao ambayo ilikuwa imetangulia pale waliposema rabbana, mola wetu, isrif anna, tuweke mbali sisi adhaba jahannam, na adhabu ya moto, kwa maana tuondoshee sisi adhabu ya moto wa jahannam. Yatadhammanu aidan ad-du'a bi sarfi al-asbab al-mufdiyati ila adhabi an-nar, inakusanya vile vile dua ya kuwekwa mbali na zile sababu ambazo ni kupelekea mtu kuingia katika adhabu ya moto. Bitawfiki, kwa kule kupata taufiki, lilbu'di anha, kwa kuwekwa mbali kutokana na adhabu hiyo, kama sahha ani nabii, kama ilivyosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, annahu allama Aisha umma almu'minina radhiyallahu anha, kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam amemfundisha Aisha mama wa waumini radhiyallahu anha, antadua, kuomba, fataqul, na aseme katika kuomba kwake, Allahumma, ewe Allah, inni as'aluka aljannata, hakika yangu mimi ninakuomba pepo, wama qarraba ilaiha, na yale ambayo yenye kumkurubisha mtu kuipata hiyo pepo, min qawlin, katika kauli, au amalin, au matendo, wa a'udhu bika minan nar, na ninajilinda kwako kutokana na moto, wama qarraba ilaiha, na yale ambayo yenye kumkurubisha mtu kuingia katika moto, min qawlin au amalin, kutokana na kauli au vitendo. Hadithi akhrajahu Ibn Majah, amesimulia al-Imam Ibn Majah fi Sunan, katika Sunan Ibn Majah nambari hadithi 3846, wasahahu al-Albani fi silsilati hadithi sahiha, na kasahisha hadithi hiyo Sheikh al-Albani katika silsilatu hadithi sahiha nambari hadithi 1542. Wa qawluhum, na kauli yao, inna adhabaha kana gharama, hakika adhabu yake huo moto, kana gharaman, imekuwa kwamba ni kali, imekuwa ni yenye kuangamiza, ai daiman mulaziman shadida, kwamba ni yenye kudumu, mulaziman shadida, tena kwamba italazimiana muda mrefu kuwa ni yenye ukali na yenye kuwa kali sana, kwa maana yenye kuangamiza adhabu hiyo na yenye kumaliza mwanadamu. Innaha saat mustaqarran wa muqama, ay bi'sa almustaqarr, ni kituo ambacho kilichokuwa kibaya, wa bi'sa alkhulud, na ni sehemu ambayo ilikuwa mbaya sana mtu kukaa milele katika sehemu hiyo, kwa sababu ni katika sehemu ambayo ya adhabu ya moto. Kwa hiyo hii ni katika sifa ya tatu ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wao wanaogopa, kuogopa kwao adhabu ya moto wa Jahannam. Kwa ajili hiyo wanajitahidi kufanya matendo ambayo kwa mema na wanajitahidi kujiepusha na matendo ambayo kwa mabaya. Kadhalika wanamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuomba na kusema rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfundisha Aisha radhiallahu anha dua ya kuomba ili maanake yeye ajiepushe na adhabu ya moto wa Jahannam na kumwomba pepo kama ambavyo ilivyokuja, Allahumma inni as'aluka aljannata wama qarraba ilayha min qawlin au amalin wa a'udhu bika minan nar wama qarraba ilayha min qawlin au amalin. Kwa hiyo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wana hofu kubwa sana kuogopa adhabu ya moto wa Jahannam. Kwa hiyo na sisi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupambe kwa sifa hii ya kuogopa adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala, innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi, Allahumma amin. Na kwa sababu kwamba mja atakapokuwa kwamba yeye si mwenye kuogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa na matumaini makubwa sana, na akawa kwamba si mwenye kuogopa adhabu za Allah, basi mja huyu huwa maasi anayofanya ni mengi sana na utiifu anaofanya unakuwa ni mdogo sana, na huenda kwa pengine huo utiifu asiufanye kabisa. Tunajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na sifa za watu ambao walikuwa wanafiki, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tupambe na sifa hizi ambazo walizokuwa wamewasifu waja wake yeye Allah mwingi wa rehma. Allahumma amin, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.